Suala la usalama nchini limekuwa kero na pia limekuwa tatanishi, huku Wizara ya Usalama ikifanya juhudi zote ili kufanikisha na kurejesha usalama wa kudumu kote nchini. Juhudi zimefanywa ili kubaini chanzo cha ukosefu wa usalama, na kwa juhudi hizo nambari ya machifu na manaibu wao imeongezewa katika kila kaunti, na kwa hii inaonekana usalama imerejea.
Yes, you are aware, while you are in office, we have employed over 5,000 assistant chiefs, meaning that there were 5,000 sublocations in this country that were unmanned. And the consequence of that was what we were seeing: collapse of the social fabric and collapse of intelligence gathering and collapse of security in our country. And when people ask you about why this country seems to be getting it right now in terms of security, CS, I can assure you it is those 5,000 assistant chiefs you have employed, because they are now able to curb these problems at source. And we are very happy because you have continued to pay attention together with His Excellency.
Asasi za usalama hapa nchini leo hii zimeungana na kutamatisha mkutano ambao umekuwa wa siku mbili na ambao umehusisha viongozi wote katika nyanja zote za usalama wakiongozwa na Waziri wa Usalama wa Ndani hapa nchini Daktari Fred Matiang'i. Kando na swala la usalama, Daktari Fred Matiang'i alihimiza kuwa kazi za serikali ambazo zimekwama kwa kaunti mingi ziweze kuendelezwa. Aliendelea kusema kuwa wanakandarasi ambao wamelemaa katika kazi waweze kukamatwa ili kuhakikisha kuwa hakuna mpango wa serikali utakaoachwa nyuma.
We have gone to extreme lengths. For the first time, I think since independence, we now have records of all government projects. Like I can tell you, we have 824 road projects in the country across the board. And I can tell you some of those that have problems, including some that have serious problems, like in Meru, where I agreed the other day with our security team to look for some of those contractors who are involved and arrest them.
Hata hivyo, Daktari Fred Matiang'i ameweza kuonya watu kufuatia kupuuza mikakati ya kuzuia kuenea kwa COVID-19, akisema kuwa ni hatia sana watu kupuuza kufuata maagizo kutoka kwa Wizara ya Afya.
The challenges related to COVID are real. We are having debates among us ourselves right now on how we are going to deal with this apparent second wave. Our colleagues at the Ministry of Health are debating this. The National Emergency Response Committee, led by my brother and my colleague, the CS for Health, Senator Mutahi Kagwe, they're working on this. And I believe in the next 2 or 3 days' time, we will huddle together again in the security teams jointly with them to look at what we are going to do. His Excellency the President has convened a meeting, an extraordinary session of the summit next Wednesday, at which he will make specific proposals to the governors on how we need to work to ensure that we safeguard the lives of our people. My brothers and sisters, for us, this reality has even come closer. I have lost two of my favorite chiefs. One of them, Chief Kariuki, whom we buried the day before yesterday.
Mkutano huu ulihusisha asasi zote za usalama, walioko kazini na pia waliostaafu. Na kwa hayo, Daktari Fred Matiang'i alionya maafisa wa usalama dhidi ya kutumiwa na wanasiasa.
Do not accept to be intimidated by anybody. Stay firm and know that the responsibility we have, the charge that we have to keep, is to make sure the country is secure and this country is stable. Don't take any pressure from anybody. Do what is right for Kenya, not what is right for me, Fred Matiang'i, or what is right for Kibicho or for an individual or for anybody else. What is right for Kenya.
Ni mkutano na ambao huwa unafanyika kila mwaka kuhusu usalama hapa nchini. Na siku ya leo huu mkutano umeweza kufanyika hapa jijini Nairobi katika jumba la KICC, na ambapo umeongozwa na Waziri wa Usalama wa Ndani hapa nchini Daktari Fred Matiang'i pamoja na waziri wengine.
Nikiripotia Mwangaza TV, Mwale saa 1. Jina langu ni Wanjiku Mbogo.